Taarifa hiyo utaipata kwa kina kwenye taarifa zetu za saa 3. Mwanahabari wetu Bentura Kwamboka atakuwa anakuandalia taarifa hiyo. Tuangazie masuala mengineyo. Rais William Ruto amevitaka vyombo vya usalama kuchukua hatua kuhusiana na matukio ya wahuni ambao wanawahangaisha Wakenya. Rais anasema Kenya lazima ilindwe dhidi ya ukatili wa sheria na uharibifu wa mali. Lakini hata hivyo, rais anapotuma onyo kali, serikali imetuhumiwa kuwa nduma kuwili, kwani wahuni hawa wanaonekana wakiwatisha Wakenya mbele ya maafisa wa polisi, maswali chungu nzima yakijitokeza kuhusu uhakiki wa serikali kupambana na masuala haya.
Rais William Ruto Jumanne alizungumzia swala la magenge ya wahuni wanaodaiwa kukodishwa pamoja na watu waliojifunika nyuso na kuwahangaisha Wakenya, jambo ambalo limekuwa kero kubwa kwa Wakenya.
Goons and all these other characters, criminals, should be stopped. Now that we have a consensus, our security agencies must do their job. Within the law, they must do their job and they must stop criminality.
Kiongozi wa taifa alisisitiza kuwa Kenya lazima iepuke hali ambayo vurugu na ukosefu wa utawala wa sheria vinaweza kuliangamiza taifa.
It cannot be the case. There cannot be any defense for criminality. There cannot be any defense for breaking the law.
Hata hivyo, mara nyingi Rais Ruto amekuwa akitoa maagizo makali kuhusu kuchukuliwa kwa hatua dhidi ya wahuni wanaolitatiza taifa, lakini maagizo hayo yamebaki kuwa kauli tu.
So, we really need to have a candid conversation about criminality.
Kumekuwa na wasiwasi unaoongezeka kuhusu mashambulizi yanayohusishwa na makundi yenye silaha, ikiwemo vurugu za hivi karibuni zilizoshuhudiwa wakati wa uchaguzi mdogo wa Ol Kalou uliohitimishwa, ambako wanaume waliojifunika nyuso wakiwa na bunduki za kivita walishambulia wapiga kura wasiokuwa na silaha pamoja na waandishi wa habari, huku tukio hilo likitokea mbele ya maafisa wa polisi waliokuwa wamevaa sare. Hivi karibuni mtu mmoja alijeruhiwa baada ya wahuni kujaribu kuvamia kanisa kuu la St. Stephen ACK huko Kisumu, ambako gavana wa Siaya James Orengo na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna walikuwa wakihudhuria ibada ya kanisani. Huko Nyahururu, wahuni wenye silaha pia walivuruga mkutano wa kisiasa wa kundi la Linda Mwananchi, ambako mtu mmoja alijeruhiwa wakati wa ghasia hizo. Si mara ya kwanza rais kuelekeza uchunguzi kufanyika. Rais alimwelekeza Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuchukua hatua baada ya vurugu zilizotokea wakati wa ibada ya shukrani katika kanisa la PCEA Kariobangi North Jumapili, iliyohudhuriwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Alielekeza pia uchunguzi kufanyika baada ya vurugu katika kanisa la Witima, kaunti ya Nyeri.
Nishamweleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria ndio tukomeshe uhuni.
Je, maagizo ya Jumanne yatatekelezwa au ni maagizo mengine tu ya rais ambaye yatabakia kuwa kauli bila hatua? Daniel Kariuki, KTN.